Karibu tuzidi kukufahamisha baada ya kuchukua mapumziko ya ghafla kutokana na mitambo, lakini sasa mambo shwari, na ni kwamba familia moja katika kijiji cha Kangoya, kaunti ya Kiambu, ina majonzi kufuatia kuzuiliwa kwa jamaa yao James Kariuki katika milki za Kiarabu UAE kwa kipindi cha miaka 5 sasa. Familia hiyo inadai kuwa Kariuki alisafiri kwenda UAE mnamo Mei mwaka 2020 baada ya kupoteza kazi yake ya ubawabu humu nchini. Akiwa katika harakati za kutafuta ajira, alikutana na raia mmoja wa Nigeria aliyewaahidi kazi, lakini baadaye akatoweka na stakabadhi zake za utambulisho ambazo zinadaiwa kutumika katika shughuli za ulaghai. Familia hiyo sasa inaiomba serikali ya Kenya na ile ya UAE kuingilia kati ili kumkomboa James Kariuki.
Kuombea mtoto wetu ambaye ako huko Dubai. Alishikwa huko, alienda huko kutafuta kazi, akashikiwa huko. Sasa juu amekaa sana bila kurudi huko, tulikuwa tunatafuta familia, marafiki, tumwombee ili tuone kama Mungu ataweza kufanya jambo aweze kurudi nyumbani. Shida ikatokea akiwa ndani ya jela, wizi mwingine ukatokea na ile document zake.